Njoo, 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 leo nataka tujifunze jinsi ya kutumia mfagio wa manyasi ama mfagio wa miti, ile mifagio ya asili ambayo tulikuwa tunaitumia zamani sana, ama ulikuwa unasikia hiyo mifagio ilikuwa inatumika enzi za zamani. Inawezekana hujaishika, inawezekana hujawahi kutumia, lakini kumbuka hiyo mifagio imetumiwa sana na kizazi chako cha nyuma, yani manyanya, sijui ni vizazi gani huko nyuma, tuseme tu mababu mabibi wa enzi hizo za nyuma sana walikuwa wanatumia hiyo mifagio. Bwana, ile mifagio haikuwa tu mifagio ya kutolea uchafu, bali kuna asili kubwa sana iliyojificha kwenye hiyo mifagio. Unajua kwa nini mifagio ina nguvu? Kwa sababu imetengenezwa vitu vya asili. Achana na hii mifagio ya kisasa ambayo imetengenezewa plastiki. Nazungumzia hiyo mifagio ya asili. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hapa, karibu sana, hapo utapata kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia wewe kutatua changamoto zako ukiwa hapo nyumbani. Sio lazima utoke umfuate labda mtaalamu sijui sehemu gani. Hii itakusaidia wewe na kizazi chako na familia. Kwa hiyo chukua, unaweza ukachukua notebook yako yote ile ukatunza haya maarifa. Ile mifagio ya ndani ni muhimu sana kuwa nayo. Hii tunasema mifagio ya nyasi. Kama una mtoto mdogo ambaye anaanza kujifunza kutembea, kuna namna fulani tu unaweza kuwa unamwona mtoto anashikilia kama meza, anashikilia kama stool, unamwona anaongea lugha ya matendo kwamba wazazi wangu mimi nataka kutembea, unamuona, lakini unaona muda unazidi kwenda mpaka watu wanakuuliza mtoto ana umri gani, mbona anatembea nani? Yani wewe mwenyewe unaanza kuona kabisa, na ukifuatilia hata kwa upande wa ndugu, labda unakuta kwenu mlikuwa chapchap, labda hata kwa baba nako pia hawakuwa na uzito, walikuwa wanaenda tu haraka haraka. Kwa hiyo hapo inawezekana kabisa kuna changamoto. Kitu ambacho unatakiwa kufanya unapomuosha, jitahidi kwanza kuwa unamsemesha maneno yenye nguvu. Kumbuka kabisa unapokuwa unamwandaa mtoto wako unakuwa na tabia kumsemesha maneno mazuri, mwanangu kuwa, mwanangu nikutume hivi na hivi, unamuosha. Jitahidi kutia magadi kidogo, chukua tu kidogo jamani, kidogo sana tu, tupia kwenye maji yako. Ukishamuosha kina sabuni, umemsafisha yuko vizuri, umemtoa kabisa povu lote, ni msafi, weka vimaji kidogo, muoshe sasa kwenye mabega, ushuka hivyo chini kichwani, muoshe. Ukishamaliza mvalishe nguo. Kama umeshampaka mafuta, inategemea mafuta unayotumia, kama ni ya nazi, kama ni ya mzaituni, mpake vizuri, alafu mpeleke kwenye ule mlango mkubwa ambao watoto wanaingilia. Chukua mfagio wa nyasi, msimamishe mlangoni, uwe unamfagia kwenye miguu, kama pia unampiga piga kwa mbali, alafu unakuwa unamtania kipindi kile tu ambapo jua linaanza kuchomoza, mchape chape tu kwa mbali mbali. Nimesema kipindi ambacho jua linachomoza, shika hiyo, zingatia hiyo, kwa sababu mama unapaswa kuwahi kuamka, sio unaamka jua tayari limeshakolea. Hapana, kama mlezi jitahidi kuwahi, jitahidi sana kuwahi. Kwa hiyo mfagie fagie kwenye miguu, mpige pige taratibu. Sasa usije ukamuumiza akiwa tu amevaa nguo, pige pige, afu unamwambia maneno mazuri, mwanangu, tembea, toka ukaone dunia, tembea nikutume hivi na hivi, mwambie maneno mazuri yale unayojisikia. Mwanangu tembea, tukatembee pamoja hivi na hivi na hivi, unampiga. Mwanangu tembea haraka, mwanangu hivi nje ni kuzuri, mwanangu tembea uone uzuri wa dunia, mwanangu hivi na hivi, tembea ukasome, tembea hivi ama tembea hivi. Kwa hiyo utakuwa unamfagia hivyo kwenye miguu hiyo taratibu, unampiga tu cha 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 cha. Ukishamaliza hivyo basi uweke zako tu hapo mfagio. Ukishauweka huo mfagio hapo, haya, utaendelea tu na shughuli zako zingine. Utaniuliza, je, mfagio sasa ndio natumia mfagio huu tu ambao ndio, lakini hakikisha mfagio unafagilia ndani mwako tu, na huo mfagio uwe ni msafi, yani ni ule mfagio tu ambao labda unaburuza buruza, sio mfagio unafagia sijui matakataka ya sijui michuzi sijui nini. Hapana, hakikisha unakuwa na mfagio ambao tu ni mzuri, ambao unakuwa ni msafi, ile milaini ya ndani. Haya, kuna siku utakuja kushtukia kabla hujafanya kitu chochote ushangaa ameenda. Ama unaweza ukamuosha ukamuosha ukamaliza, umemvalisha, unamsimamisha tena, kama kumweka hapo, unaenda kutafuta mfagio ukakuta alishasimama, alishaondoka, alishatoka nje kabisa. Kwa hiyo hiyo imewasaidia watu wengi, na kuna watu mashahidi walishaitumia na wanajua. Hayo ni maarifa ya wazee wetu. Kwa hiyo kama ukupata bahati, maana kuna watu wakupata bahati kukaa na wazee wao. Kwa hiyo hiyo ni faida moja wapo ya mfagio. Haya, nazungumzia tena mfagio ambao pia unatumika nje. Mfagio unaotumika nje ni mfagio ambao unafagia uchafu, lakini pia unatoa takataka zote, yani ambazo zinaonekana na zisizoonekana. Lakini kabla hujaanza kufagia nje, ningekushauri uanzie ndani, yani fagia ndani, toa uchafu wote ndani. Ukishatoa uchafu wote ndani, peleka nje, na ukishapeleka nje basi unaweza ukachukua mfagio mkubwa nje, sasa unafagia. Na unapofagia ile asubuhi sana, yani asubuhi sana, hakikisha jua linapoelekea ile kuchomoza, wewe ndo unaenda unafagia. Ina maana unaposafisha unatoa uchafu, ina maana ile nuru ya jua la asubuhi izidi kung'aza mji wako ama nyumba yako. Kwa hiyo unapofagia pia nenea maneno yako. Kama kuna vitu huvielewi ndani mwako, fagia kwa maneno. Kama kuna mwanaume yote, mwanamke yote mbali kanyaga kwenye nyumba yangu, basi nakwenda kutoa nguvu zake, maana kwenda kusafisha. Kama kuna maneno yoyote yalizungumzwa kwenye mji wangu hivi, nakwenda kuondosha magomvi yote kwenye nyumba. Fagia, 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 fagia. Hivyo unaweza tu kunyonyeza hata chumvi ya mawe ukipenda, Alafu unaanza kufagia, naondosha uchafu wote kwenye mji wangu. Kama ninavyo toa uchafu basi magomvi yanatoka kabisa kwenye nyumba yangu, naondosha nguvu zote. Kama kuna miguu yoyote ya wanaume wanawake wote waliokanyaga ndani yenye chuki, visilani hivi na hivi, nafagia, naondosha magonjwa kwenye nyumba yangu. Fagia, fagia hivyo, weka nje, fagia, fagia, kusanya hayo matakataka tafadhali, nenda kayatupe, ama kama kuna sehemu ya kuhifadhia nenda kayahifadhi huko, yataenda huko. Tafadhali usije ukayachoma tena yale matakataka nje, kwa sababu utakapoyachoma ina maana ule moshi ukichomea karibu ule moshi tena unarudi, unakuta wakati mwingine unarudi ndani, watu tena wanavuta yale matakataka tena. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine ya kutakasa sasa mji wako. Lakini kitu kingine unaweza ukachukua huo mfagio kama kuna mtu amekuja labda kukutembelea, alafu huyo mtu kila akifika nyumbani labda hapo kwako magomvi yanatokea, vurugu vina, yani kuna vitu, unajua kuna wageni wengine wakishafika tu kwenye mji lazima kuna machafuko yanatokea. Kwa hiyo akitoka tu hakikisha unaifagia nyumba yako, yani fagia, alafu ule mfagio wa nje fagia, na useme kabisa maneno yako, hata kama hutaki aje, yani hutaki aje kabisa kwenye mji wako, fagia, maliza, alafu usimamishe ule mfagio wa juu chini, kunguta mara tatu chini, useme kabisa wewe fulani mzaliwa na fulani, utakapokuja tena kwenye mji wangu basi ukaje kwa mema, lakini kama utakuja kwa mabaya kwenye mji wangu, kuanzia leo nimesimika mfagio hapa, usikanyage tena, usikumbuke tena mji, usitamani yani kabisa kuja kwenye mji wangu. Ukishakunguta hapo mara tatu mfagio wako uweke tu kwenye kona hapo hapo mlangoni, utakwenda tu kuutoa baadaye. Na hakikisha unafanya hicho kitendo wakati anaondoka, yani hakikisha unafanya hicho kitendo wakati anaondoka, ndio umemsindikiza. Anapoondoka usimsindikize mbali sana, mtoe tu pale mlangoni, nenda kafanya hilo zoezi lako. Ukishamaliza weka hapo, basi utapata matokeo ambayo ni mazuri sana. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kwenye mfagio, unaweza ukaamua kwenda kutafuta miti ama unaweza ukatafuta mimea tu labda hata mikaratusi ama mimea tu ambayo unaona kabisa inaweza ukatoa majani yake vizuri ikakaa kama mfagio. Na huo mfagio unaweza ukaufunga vizuri ukawa unatumia labda kutakasia nyumba yako wewe. Yani unaweza ukawa unaroweka kwenye maji alafu unanyunyuzia nyumba yako wewe, kama unatolea labda kama ni ile unakuwa kama unatoa uchafu nini unazungusha kile, unajua mwenyewe kitu ambacho unakifanya. Pia unaweza ukatengeneza hivyo ukawa unatumia tu pia yani kusafisha kuzunguka hivyo, kama ni nyumba yako, mji wako hivyo. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia mimea wewe unayoijua, yani mimea yoyote ile, labda kama unakuta kipato labda kile, unaweza ukatumia hata labda mti wa nini, mdarasini pia waga unaleta baraka. Kwa hiyo unaweza ukaamua mmea wote ukatengenezea mfagio wako ambao ukawa unaufagilia kwa ajili ya matakwa yako wewe mwenyewe unaotaka. Lakini pia mfagio, hii mifagio pia huwa ina asili ya kutuliza ndoa pia unaweza ukaitumia. Unaweza ukauchukua mfagio ukauandaa tu mfagio ambao ni mdogo mdogo mlaini ambao hautakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unautumia kwenye chumba ambacho unalalia mwenyewe kwa matakwa yako. Kufagia, ukishamaliza unauweka tu hata uvunguni, tunza sehemu ya uvunguni, kwa sababu kama kunakuwa kuna magomvi sana ya mume na mke, kumbuka mfagio ulivyokaa una mti alafu una tobo. Kwa hiyo pia huwa unawakilisha me na ke, yani mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukawa unautumia kuondosha magomvi ya wewe, yani wewe na mume wako. Kwa hiyo unaweza ukawa nako kamfagio kwamba ndo unajifanya unakuwa unatumia kufagilia fagilia chumbani kwako nini, kutolea tolea ule uchafu ama vumbi vumbi lile la ndani. Ukishamaliza unakaweka tu hata uvunguni ama sehemu yote tu unakaweka. Ni mzuri sana. Yani fagilia hata kivunguni, kungotea kitanda chako hivi na hivi, kama unaona kuna magomvi hayaishi, mtu akija tu kitandani kanuna kageukia kwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia huo mfagio pia. Mfagio una mambo mengi sana. Kwa leo naomba niishie hapa. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, basi hakikisha una like ama una comment chochote. Hata wewe mwenyewe pia kama unajua chochote kuhusiana na mfagio, tafadhali tunaomba tuandike hapo chini ya comment ili watu wengine waweze kujifunza. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Tuonane wakati mwingine. Bye.